Na kwa sababu hizi sunna ni jambo ambalo maalum, nadhani zitakuwa zimefahamika vizuri. Kikubwa ni kuziendea, kwa sababu ni katika sehemu ya kuongezewa katika mizani ya wema. Na ndio maana Allah ambariki yule mzee wetu Haji akasema sasa hata kuuliza kwamba kama taasisi inasaidia vipi hayo, sema bila shaka tutaelekezana ili watu waweze kuzitekeleza hizi sunna. Yani katika kila hatua watu watapewa maelekezo biidhnillah, ili aweze kuzitekeleza wala asiwe na hofu, kwa sababu yeye amefika kwa ajili ya kutekeleza ibada yake kwa utaratibu wa Mtume Muhammad, na ili aweze kuyavuna hayo ambayo tuliyoyataja katika darsa hizi. Taibu, katika kipengele cha pili ni aina za ihram. Aina za ihram, yani unapozungumzia ihram ni katika suala zima la kuhirimia hija, kuweka nia zile za hija, kwa sababu kwanza lazima tuelewe katika ibada hii ya hija zipo aina tatu ambao ni anwa'un nusuk. Aina za hija hizi zipo aina tatu, ambapo sisi biidhnillah hija ambayo itakayofanywa ni hija ya atamattu. Hija ya tamattu ni hija ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe aliifundisha, na wanawavyoni wamekubaliana kwamba ndiyo hija iliyo bora zaidi, ndiyo hija iliyo bora zaidi, ndiyo afdalul ansak, hija iliyo bora zaidi. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama tamannahu, hata mtume mwenyewe aliitamani kuifanya hija hiyo, ambayo yenyewe sasa mtu anatanguliza nini? Anatanguliza umra. Kwa hiyo aina al-ansaku thalathatun, hizi hija, ibada za hija zipo aina tatu. Kwanza kuna at-tamattu. At-tamattu yani ni hija ya tamattu. Nini maana ya tamattu? Ni bimaana kustarehe, kupumzika, kwamba watu wanapofika katika ile miqat, vile vituo vya kuhirimia hija, basi moja kwa moja yeye huyu mutamatti anayetekeleza ibada hii ya hija ya mutamatti, ambao mahujaji watatekeleza ibada hii, maana yake kwamba ni an yuhrima bil umrati fi ashhuril hajj, kwamba yeye kitu cha kwanza kabisa atahirimia umra. Yani ina maana kwamba anaanza kuihirimia umra, nayo ni katika miezi ya hija. Tunapozungumzia miezi ya hija, kama hivi sasa tupo katika miezi ya hija, kuna ambao tayari sasa hivi wapo Maka na umekwisha hirimia na umekwisha maliza umra, ina maana wanasubiria tu kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo yeye atakapofika katika miqat, katika kile kituo, napo baada ya kutangulia zile sunna, bimaana anaoga, anajiandaa kama kukata kucha, anajiandaa, hizo zote ni katika miongoni mwa sunna, hatujazitaja. Kisha baada ya hapo sasa, kwa wale wanamume anakuwa amevaa zake nini? Ihram. Amevaa ihramu, lile vazi ambayo ni izari, shuka la chini, na ridaa, shuka la juu. Kisha atasema labbaika allahumma bi umrati.
Au nawaitu al-umra wa atamatta'u biha labbaika allahumma bi umrati, ambayo hizi inshallah ustadhi atakuwa akiwatamkisha ili ziweze kuzoeleka, bimaana kwamba yeye kwamba ananuia umra ambayo ndiyo mutamatti, kwamba yeye anaanza ibada hiyo ya umra na sifa yake ndio hilo kwamba moja kwa moja kusema labbaika allahumma biumrati au nawaitu al-umra wa ahramtu biha labbaika allahumma biumrati. Hiyo hasa akiwa yeye mwenyewe anatekeleza, au ikiwa ana mtu anakwenda kwa ajili ya kumhijia mtu, lakini kwa sharti yeye mwenyewe anatakiwa awe amekusha hiji, basi moja kwa moja yeye atasema labbaik allahumma biumrati an fulani, kwa ajili ya fulani, au nawaitu al-umrata wa ahramtu biha labbaika allahumma biumrati an abi, yani kwa ajili ya baba yangu. Kwa hizi zote inshallah ustadhi atakutamkisheni kwa ajili ya kuweza kuzizoea, na bila shaka hata zipo katika vipeperushi. Kwa hiyo hiyo ni atamattu, na inaitwa tamattu kwa sababu kwanza anaanza na hiyo umra. Baada ya kufika katika kituo, baada ya kunuia tu, basi ndo hapo ataanza talbia labbaik allahumma labbaik mpaka atakapofika Maka. Moja kwa moja watajiandaa kama kuweka mizigo yao na kuelekea Masjidul Harami. Atasoma dua ya kuingia msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Kisha moja kwa moja ataenda kutufu mara saba na ataswali rakaa mbili za makamu Ibrahim. Kisha ataenda kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa, na vile vile ni sunna katikati yake mtu anakunywa maji ya Zamzam na anamuomba Allah aweze kumpatia kheri na baraka, kwa sababu Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kutokana na ile nia mtu atakayonywea. Kisha baada ya hapo atanyoa, mwanamke anakata kidogo sana, kisha hapo anakuwa amefanyaje? Ametahallul, anakuwa amehalalika yale mambo yaliyokuwa haram. Tutakuja kuyaona yale mahadhurati al-ihram. Hapo sasa tayari ndo anakuwa mutamatti, yani amekwisha maliza umra, kisha anapumzika, anasubiri ibada ya hija ambayo ni mwezi 8. Sasa imeitwa tamattu kwa sababu kipindi hicho sasa mpaka kufikia hija, yeye anakuwa yupo katika hali ya kawaida, ametoka katika ihram. Kama mwanamume anaondoa yale, anavaa mavazi ya kawaida. Kwa hiyo sasa inakuwa tu anakwenda kupata fadhila kuswali msikiti wa Makkah al-Mukarrama, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatun fil masjidil harami afdalu min salatin fima siwahu bimi'ati alfi daraja. Swala yoyote unayoswali msikiti wa Maka inazidi daraja mara 100,000 kuliko misikiti mingineyo. Kwa hiyo ina maana kwamba pale sasa watu wanakwenda kuswali katika zile swala, wataswali swala za jeneza, wataswali sunna, wataswali ibada mbalimbali, swala za faradhi. Kwa hiyo mtu sasa hapo anaanza kujiongezea zile kheri katika mizani yake ya wema. Kwa hiyo hapo anasubiri. Hiyo ndio hija ya atamattu. Umra anasubiri mpaka kipindi cha hija ambayo itakuwa ni mwezi 8. Ima hija ya pili inaitwa ni al-qiran, ifrad. Ifradi hii ni mtu anahirimia hija peke yake, anahirimia hija peke yake, labbaika allahumma hajja.
au nawaitu hajja. Na miongoni mwa ibada ambazo mtu anatakikana ahirimie au aweke nia kwa sauti, mojawapo ni hiyo labbaika hajja, kwa sababu hii inaitwa ifrad, yani ni hija tu bila umra. Kwa hiyo yeye pia atakapofika katika miqat, katika kituo, basi moja kwa moja atahirimia hija, kwamba nimekuitikia ewe Allah, mimi ninaweka nia ya kutekeleza hija. Sasa huyu anayefanya hija hii ya ifrad, yeye akifika akitufu ile tawafu ya kufika, basi yeye atakuwa moja kwa moja yupo katika ihramu vile vile, hakuna tamattu kusema kwamba sasa kama mwanamume atavua lile vazi lake atavaa mavazi ya kawaida. Hapana, yeye ataendelea ile mpaka mwezi 8, yupo bado katika zile ihram. Mwanamke hivyo hivyo atakuwa katika ihramu, muharramatul ihram, tutakuja kuyaona yale mahadhurat, yani mtu umekwisha weka nia ya umra au nia ya hija, kitu gani ni haram, hichi haufai kufanya. Kwa hiyo yeye ataendelea kuwepo katika ihram mpaka atakapopiga ile jamara tul aqaba. Kwa hiyo yeye hana tamattu, bimaana hapumziki. Kwa hiyo huyo ananuia hija peke yake. Alafu kuna hija ya tatu inaitwa qiran. Qiran yenyewe ni hija na umra pamoja. Atasema labbaika allahumma hajja wa umra, yani ina maana kwamba yeye atanuia kwamba nimekuitikia Allah kwa kutekeleza hija pamoja na nini? Na umra. Kwa hiyo hizi anaziweka nia pamoja, naye pia anakuwa anafanana na huyu mwenye ifrad. Akifika atafanya tawaf, akisha tofu tayari atakuwa vile vile katika ile ihram. Sheria inaruhusu mtu kubadilisha zile ihram, yale mavazi. Yawezekana anazo mbili, akafika kule akanunua ya tatu, ya nne, anaruhusiwa. Anaruhusiwa kuoga, ni vitu ambavyo ruksa, isipokuwa huyu yeye atakuwa vile vile katika ihram, anakuwa katika muharramatul ihram, anajichunga ili asiingie katika mambo ya fidia. Kwa hiyo hii sasa inakuwa ni pamoja, isipokuwa tofauti kati ya ifrat, mtu kuweka nia ya hija peke yake, na hii nia ya hija na umra pamoja, ambayo hii hamna atamattu, kupumzika. Basi hii ya ifradi, huyo anayefanya ifradi hana hadi, yani hana kichinjo. Mwenye qiran yeye lazima awe na mnyama, kama vile hii hija ambayo inayofanywa na mahujaji wetu wa tamattu, na wao lazima wawe na mnyama, na kama hana mnyama basi moja kwa moja atatakiwa afunge siku 10, siku 3 kule Maka na siku 7 akirejea nyumbani. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za hija. Kwanza kuna tamattu, alafu kuna ifrad na kuna qiran. Atamattu unaweka nia kwamba labbaika allahumma biumrati, nawaitu al-umrata wa atamatta'u biha, labbaika allahumma biumrati. Kaifia hizo, unaweka nia ya umra kwanza. Kwa hiyo na tukifika tu pale, ukifika pale Masjid al-Harami Maka, unafanya tawafu kama tulivyosema, ambayo ndiyo tawafu ya umra, na hiyo tawafu ya umra ndio itarudi kule tulipotaja zile sunna zake. Kwa wanamume wanapokuwa na zile ihram, basi moja kwa moja anapoingia katika kutufu anaachia bega wazi, na zile tawafu za tatu za mwanzo anatakiwa afanye arramal, akimbie kidogo katika kwenda au mwendo kasi, Kisha baada ya hapo ule mzunguruko wa 4, wa 5 na 6 na 7 anakuwa anatembea kama kawaida. Lakini kwa huyu mwenye ifrad pamoja na anayefanya qiran, yeye hivyo hivyo pia atatekeleza hivyo, lakini huyu mwenye ifradi anaweka nia yake ya hija peke yake, nawaitu hajja au labbaik allahumma bihajj, ninanuia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya nini? Ya hija peke yake. Alafu mwenye qiran anaifungamanisha hija na umra kwa pamoja, hija na umra kwa pamoja. Kwa maana hiyo, huyu mwenye tamattu anapoanza ile hija yake au ile umra yake, atatakikana alete yale mambo ambayo kama mnakumbuka tumezungumzia suala ya nguzo za umra. Nguzo za umra ambazo zenyewe ni tatu, wakati nguzo za hija ni nne. Kwa hiyo ni katika zile nguzo za hija unapunguza tu moja ambayo ni wukufu bi Arafa, kwa sababu umra haihitaji wukufu bi Arafa. Hata wale ndugu zetu wanaokwenda umra hawasimami Arafa kule, anafanya tu mambo matatu: al-ihram, anaweka nia, kisha baada ya hapo anafanya nini? At-tawaf, al-qudum, kisha baada ya hapo anafanya sa'i, anafanya sa'i baina ya Safa na Marwa. Imma hii taksir ya kunyoa ni katika mambo ya wajibatul umra, mambo ya wajib katika umra. Kama ataacha atatakiwa atoe fidia, na kama atatekeleza ndio hasa jambo hili linalotakikana. Na hama huyu mwenye ifrad atakaye hiji hija ya ifradi na qirani, hawa wanafanana, hawa wanafanana katika zile hatua zao zote, kama tulivyosema tu, huyu ambaye mwenye ifradi yeye anakuwa hana hadi, hana mnyama, na mwenye qirani yeye atatakiwa awe na mnyama. Kwa hiyo wayusannu lilmuslimi, ni sunna kwa Muislamu, kwa sababu inawezekana mtu amekwenda mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini iliyo sunna an yuhilla bitamattu'i marra wa bilqirani marra wa bilifradi marra. Iliyo sunna mtu ahiji hija ya tamattu mara moja, anaanza na umra, anapumzika, kisha anatekeleza ibada ya hija. Lakini vile vile na qirani, kufungamanisha hija na umra mara nyingine, wa bilifradi ameenda tena akasema wacha nifanye hii hija nyingine, ihyaa lisunna, ili kuhuisha sunna kwamba yeye awe amehiji hija zote. Lakini afdalul ansak, hija iliyo bora zaidi ni atamattu, hii hija ambayo ni hija tuseme sahali, hija ambayo ni nyepesi na ndiyo wanayoitekeleza walio wengi. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, tuliondoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man arada minkum an yuhilla bihajj wa umratin falyaf'al, yoyote miongoni mwenu atakayetaka kuhirimia kutekeleza ibada ya hija na umra basi na afanye. Waman arada an yuhilla bihaji falyuhilla, yoyote atakayetaka kutekeleza ibada ya hija na afanye. Hii ya kwanza ni nini? Qiran. Hii ya pili ni nini? Ifrad. Waman arada an yuhilla biumrati falyuhilla, na atakayetaka ahirimie umra basi na afanye. Hii sasa ni nini? Ni tamattu. Qalat Aisha radhiyallahu anha, akasema Bibi Aisha mama wa Waislamu huyu anasema, fa ahalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihajj, Mtume akahirimia hija, bimaana Mtume alifanya ile ifrad.
Wa ahalla an-nas wa ahalla bihi an-nas ma'ahu, na wale wengineo wakafanya nia hiyo ya hija. Wa ahalla an-nasu bil umrati wal hajj, na kuna wengine walihirimia hija na umra. Wa ahalla an-nas bi umra, wengine wakahirimia umra. Wa kuntu fi man ahalla bi umrati, Bibi Aisha anasema mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliohirimia umra. Kwa hiyo kinachotakikana sasa, mutamatti anasema yambaghi likulli hajin an yahujja mutamattia, yampasa huyu kila haji ahiji hija ya tamattu ambayo ya kutanguliza umra kisha nini inafata nini hija, kwa sababu atamattu afdalul ansaki, tamattu hija ya tamattu ambayo ya kutanguliza umra ndiyo hija iliyokuwa bora zaidi, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallama amara ashabahu, mtume aliwaamrisha masahaba zake wafanye hivyo. Bali atamattu aisaru ansaki wa ashaluha, hiyo hija ya tamattu hii wanayoifanya mahujaji wetu hapa ndiyo hija ambayo iliyokuwa nyepesi zaidi, wa aktharuha ajran wa amala, na vile vile ina ujira mkubwa na matendo mengi. Lakini vile vile yafaa kwa mtu atakapohirimia hija, labda amekwenda kule akasema mimi mwaka huu nifanye ifrat au nifanye ansak, yafaa kuibadilisha ile hija yake ikawa ni nini? Ikawa ni mutamattia. Na hilo Mtume wa sallam alifanya na hata Bibi Aisha alifanya hivyo. Wallahu alam. Nafikiri hizo ndio aina za hija, na hili ndio darsa takiwa tulifanye kesho inshallah, lakini leo tumeamua kulileta hivi ili pia kwa sababu ni darsa fupi fupi, sio ndefu sana. Kwa hiyo nafikiri tuachie fursa kwa maswali pia katika darsa hili kabla haijaendelea na ratiba nyingine.